Fikiria Ramadhani kuingia kwake mpaka kutoka, mimi nimefaidika na nini na Ramadhani? Nimepata nini katika Ramadhani? Fanya hata huko sasa hivi kwamba watu wanalia huku, wewe unacheka kwa kule ambako unakwenda, kwa sababu Ramadhani umeitumia vizuri, fursa ile umeitumia vizuri. Ndio hiyo tunaweza kusema kwamba tokea Ramadhani ianze hakuna hata mmoja, inawezekana kwamba wako wengine ambao hajawahi kutoa sadaka hata siku moja tokea Ramadhani ianze. Na katika tabia za Ramadhani ni utoaji wa sadaka. Tuna mfano kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtoaji zaidi wa watu, lakini katika utoaji wake alikuwa anatoa zaidi pale atakapokuwa Ramadhani imemwingilia Ramadhani. Inawezekana sisi kwa sababu hatuna tabia ya Kiramadhani, hatuna tabia ya utendaji wema, inawezekana Ramadhani imeingia mpaka hapa ilipofikia, mpaka itatoka, mtu afikirie atakutoa sadaka, mtu afikirie. Sasa Ramadhani hizi ni Ramadhani za mazoea, lazima tuachane na Ramadhani za mazoea, tufunge Ramadhani zile ambazo walifunga wema waliotangulia na zikawatangaza majina yao mpaka leo. Sisi akitajwa Abubakar tunasema radhiallahu anhu, akitajwa Umar tunasema radhiallahu anhu, akitajwa Uthman tunasema radhiallahu anhu, kwa sababu hawa walikuwa serious katika dini yao, hawakuwa ni wenye kuact katika dini yao, walikuwa wako na Mtume bega kwa bega, walikuwa Mtume anavyotaka wao ndivyo wanavyofanya, hawakuwa wasanii katika dini yao. Ndugu zangu katika imani, mambo ya kilago sisi yatatupotezea yani fadhila zetu za kiibadati mbalimbali, lazima tujiepushe na hilo. Kwa hiyo tufahamu kwamba Allah akijalia, ndani ya kumi ile ambayo litaanza kuna usiku ambao huu usiku huu lazima ujitahidi, lazima ujitahidi, lazima ujipinde. Kama ulikuwa ushajitoa msikitini, basi jirudishe kwa nguvu zote, kwa sababu kesho tunagawa mwezi. Hili ni kumi la maghfira, kumi la msamaha kama wanachuona ndio wanazungumza. Je, rehema hujui kama ushapata, kwa sababu hujui, haijulikani kama umefunga kama ilivyotakiwa. Sasa hii maghfira nayo hakikisha kama unaiandaa vizuri. Kumi la mwisho ufunge kibwebwe kama alivyofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo yeye mwenyewe alikuwa akikesha na wake zake, pia akawaamsha watoto wake kwa ajili sala zima la kuitumikia Ramadhani. Kwa hiyo fursa ndogo, Allah asema ayyama madudat, ni siku ndogo, siku kidogo, na kweli siku kidogo. Tokea tuanze leo tuna siku ya 14. Sasa hivi tunasikia siku zimeisha. Mwezi mmoja ni mwezi mdogo sana, kitu kidogo sana. Kwa hiyo lazima fursa hii usiiache, uitumikie kisawasawa.